Majozi kwikwikwi, ungedhani mmoja amepoteza mpendo wake, lakini sivyo. Ni hasara ambayo wafanyabiashara hawa wadogo walikadiria mjini Kitale.
Kubali tunakopa loni, alafu tunakopa loni tukuje tuharibiwe. Kanjo imemwaga matunda yote, manyanya yote wamemwaga, na hawa mama wanatafutia watoto yao riziki hapo. Wamekopa loni kwa bank. Hiyo loni italipwa na nani? Wamevuja vuja meza zao. Hiyo loni italipwa na nini?
Askari wa kaunti ya Trans Nzoia wakiwa katika pilkapilka ya kuwaondoa wafanyabiashara wadogo mjini, hawakuzingatia hasara ambayo wangepata. Walimwaga matunda barabarani na kuwapatia fursa umma kuvuna wasipopanda.
Huyo mama akakuja akaanza kutuharass, akaninua nguo, akamwaga pesa yangu, wakamwaga matunda, tukavumilia. Mamangu akaenda kwa hivyo kuuliza venye vitu zitarudi. Wamekuja tena wameanza kubomoa meza. Meza siku hiyo meza kutumia si like unatumia pesa kidogo kuinunua.
Wamama wetu wale wanyonge hawana mtu wa kuwatetea. Wanapoweka biashara kama hii, matunda, mboga, nini, hiyo ndio vitu tunatumia sasa kwa manyumbani. Serikali yetu imeweka masaa asubuhi mpaka jioni, ikifika kila saa 11 kila mtu anaelekea nyumbani. Lakini jambo la kustaajabisha ni kwamba Bwana Khaemba ambaye ni governor Trans Nzoia hii, katika public board yako ambao umechagua juzi, umepatia vijana pikipiki ambao hawajaenda training yoyote, mambo ya kuja kuharass watu.
Ni wiki ya pili sasa tangu wafanyabiashara wadogo kuondolewa mjini. Wengi wanaishi maisha ya mahangaiko, wasijue watapata vipi pato la kila siku, hali ambayo imepelekea wengi kurejea mjini kujitafutia. Ni madhila ambayo wanabiashara wanapitia, huku wakiomba serikali kuwafidia hasara ambayo wamegharamia siku ya leo. George Njoroge, K24, saa 1.